Kama wewe ni mtu ambaye unamiliki gari lako na unahitaji kuweza kulifanyia service, pengine gari lako umechoka kuliona rangi ya muda mrefu, bampa limekatika, labda unataka kufanya overhaul ya gari, unataka kulitengeneza kuwa katika muonekano mpya kabisa, litoke katika ule uzamani na kuwa katika usasa zaidi, basi hauhitaji kununua gari jipya. Unachohitajika ni kumpigia Bwana Abu Garage ili aweze kukurekebishia gari lako lirejee katika muonekano mpya na bora zaidi. Abu Garage anapatikana jijini Dar es Salaam. Simu yake ni 0716 764 450. Anafanya kazi popote pale nchini, kikubwa ni makubaliano. Abu Garage analifanya gari la zamani kuwa jipya zaidi na gari jipya kuwa jipya zaidi na zaidi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedai kwamba Iran ilijaribu kumuua mmoja ya watoto wake, lakini hajatoa ushahidi wala maelezo ya kina kuhusu madai hayo. Netanyahu hajataja ni mwanaye yupi aliyelengwa wala hajaeleza njama hiyo ilifanyika lini, ilipangwa kutekelezwaje au ilikuwa imefikia hatua gani. Madai hayo yametolewa wakati akifanywa mahojiano kwa njia ya simu yaliyofanywa na kituo cha televisheni cha Israel Channel 14, ambapo mahojiano yalikuwa yanahusu mipango ya ulinzi kwa mpinzani wake wa kisiasa Gadi Eisenkot, ambaye ni mkuu wa zamani wa jeshi la Israel anayempinga Netanyahu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 27, 2026. Netanyahu amesema tukio hilo lilikuwa ni tukio ambalo haliaminiki, akidai kwamba Iran ilimlenga mmoja ya watoto wake na kujaribu kumuua. Alitumia madai hayo kueleza umuhimu wa kumpa Eisenkot ulinzi wa saa 24, akisema ulinzi huo si anasa na kwamba bila hatua hiyo Iran inaweza kufanikiwa kutekeleza shambulio dhidi yake. Netanyahu ana watoto wawili, Yair pamoja na Avner. Hata hivyo hajasema ni yupi kati yao aliyelengwa wala hajatoa maelezo kuhusu mahali au namna ambavyo Iran ilidaiwa kupanga kumuua mtoto huyo. Wakati huo vyombo mbalimbali vya Israel vimeripoti kwamba mke wa Netanyahu Sara pamoja na wanawe wawili wamepewa ulinzi wa ziada wa serikali ilipofika mwezi Julai mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa, njama hiyo ya Iran ilikuwa imefahamika ndani ya taasisi za usalama za Israel kwa miezi kadhaa, lakini taarifa hizi zilikuwa zimewekwa chini ya amri ya kijeshi iliyozuia kutangazwa hadharani. Madai haya ya Netanyahu yanakuja wakati akipambana katika kampeni ngumu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba. Kura mbalimbali za maoni zimeendelea kuonesha kuwa muungano wake wa kisiasa hujafikisha viti 61 vinavyohitajika kupata wingi wa kura wa kuitengeneza serikali. Baadhi ya kura hizo zimeonyesha pia kwamba Eisenkot anashindana kwa karibu na Netanyahu, huku nyingine zikionyesha kuwa anaweza hata kumzidi Netanyahu na chama chake cha Likud. Kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba mwenendo wa kura za maoni unaelekea kuonyesha uwezekano wa kushindwa kwa muungano wa Netanyahu, lakini upinzani nao umegawanyika na hauna njia ya moja kwa moja ya kuitengeneza serikali. Katika hali nyingine ambayo inafanana na hiyo, rais wa Marekani Donald Trump amewahi kusema kwamba Iran ilijaribu kumuua hata kabla ya mashambulizi ya awali ya Marekani na Israel yaliyofanyika Februari 28 na kusababisha kifo cha kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Muda mfupi baada ya shambulio hilo, rais wa Marekani Donald Trump alizungumza kwamba walimshambulia Khamenei kabla hajapata nafasi ya kumuua. Shambulio hili pia lilimuua Boshra binti wa Khamenei pamoja na mjukuu wake Zahra mwenye umri wa miaka 14, huku mkwe wake wa kiume na mkwe wake wa kike pia wakiuawa. Mwezi Julai, wakati wa mkutano wa kilele wa NATO nchini Turkey, Trump aliondolewa kwa siri kutoka katika kutumia ndege ya Air Force One na kuhamishiwa ndani ya lori la kubeba vifaa vya chakula kabla ya kupelekwa kwenye ndege nyingine ya kijeshi. Hatua hii ya kumhamisha Donald Trump kwenda katika ndege la kubeba vyakula ilitajwa na Israel kwamba ilikuwa ni taarifa ambayo wao wa Israel walipata taarifa za kijasusi kuhusu tishio jingine ambalo lilidaiwa kuandaliwa na Iran la kutaka kumuua Donald Trump, ambapo operesheni hiyo ilifanywa kwa usiri mkubwa kiasi kwamba baadhi ya watu waliokuwa katika msafara wake hawakujulishwa. Kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa, maafisa wa kijasusi wa Marekani waliipata taarifa hiyo iliyotolewa na Israel na wakaifanyia kazi haraka iwezekanavyo, huku Iran ikiendelea kukana madai kwamba wamewahi kupanga kumuua Trump na maafisa wengine wa Marekani. Ndugu zangu, nawakumbusha kutembelea katika mitandao ya kijamii ya Guido Media. Nenda pale kwenye ukurasa wa Instagram kama Guido Media, utatembea kwenye Facebook kama Guido Media pamoja na TikTok kama Guido Media. Huko ndiko ambapo sasa tutaendelea kuzisambaza taarifa zetu zote ambazo tumekuwa tukizitoa, ambazo kwa kipindi si kirefu mtaanza kuzikosa kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube wa Yuhoma.
Vikosi vya ulinzi wa raia vinasema takribani miili 8,000 bado imekwama chini ya vifusi miaka kadhaa baada ya mashambulizi ya Israel yaliyofanyika katika taifa la Palestina na kuukumba mji mkuu wa Palestina, Gaza. Vikosi vya uokoaji katika ukanda wa Gaza vinaendelea kufanya kazi ya kutafuta maelfu ya Wapalestina wanaoaminika kuwa bado wamezikwa chini ya vifusi vya majengo yaliyoharibiwa katika mashambulizi ya Israel, baadhi yao yakiwa yalitokea katika kipindi cha miezi kadhaa ya mwanzo wa vita kati ya Israel pamoja na Palestina. Shughuli za kuondoa miili na mabaki zinaendelea wakati ambapo Gaza inakabiliwa na hali tete ya kusitisha mapigano huku kukiwa bado hakuna makubaliano ya mwisho kuhusu mpango wa amani uliowasilishwa mwezi uliopita na Baraza la Amani la Rais wa Marekani Donald Trump. Mpango huo unaitaka Hamas kuachia udhibiti wa Gaza kwa masharti ya Israel kujiondoa katika eneo hilo. Hata hivyo, Israel imeukataa mpango huo ikisisitiza kwamba Hamas lazima kwanza iachane na silaha. Wakati huo huo, mashambulizi ya Israel yameendelea, hali inayozidisha ugumu wa shughuli za uokoaji na urejeshaji wa miili katika eneo hilo. Idara ya ulinzi wa raia ya Gaza inakadiria kwamba takribani wa Palestina 8,000 waliouawa katika vita bado wamefukiwa na vifusi. Upungufu mkubwa wa mitambo ya kuchimbua na vifaa vingine vizito umeathiri kwa kiasi kikubwa juhudi za kuipata mili hiyo. Mara nyingi vikosi vya uokoaji hulazimika kuchunguza majengo yaliyoporomoka kwa kutumia zana za kawaida kutokana na kukosekana kwa vifaa vya kutosha. Kwa baadhi ya familia, kusubiri mili ya ndugu zao imekuwa safari ya miaka kadhaa, huku wakisubiri wapendwa wao wapatikane ili wawazike. Kwa mujibu wa taarifa, moja ya maeneo ambayo yameathirika zaidi ni katika eneo lililopo kusini mwa mji mkuu wa Gaza. Katika eneo hilo, vikosi vya ulinzi wa raia vilikuwa vikichukuza mabaki ya jengo la ghorofa tatu lililoshambuliwa wakati wa mwezi wa Ramadhani mwaka 2024. Watu 13 waliuawa katika shambulizi hili, lakini hadi sasa waokoaji wanaendelea kutafuta mabaki ya watu wanne ambao bado wanaaminika kuwa wapo chini ya vifusi. Kwa kuwa baadhi ya miili imekaa chini ya mabaki ya majengo kwa miaka kadhaa, waokoaji wamekuwa wakikumbana na hali ngumu zaidi. Badala ya kupata miili iliyokamilika, mara nyingi hupata mifupa na vipande vya mabaki ya miili. Hali hiyo inaonyesha ukubwa wa changamoto inayowakabili watu wa Gaza katika kipindi hiki ambapo pamoja na kutafuta namna ya kujenga upya maeneo yaliyoharibiwa, familia nyingi bado zinakabiliwa na jukumu la kutafuta na kuwazika ndugu zao waliopoteza maisha katika mashambulizi. Kwa sasa shughuli za uokoaji zinaendelea huku kukiwa na uhaba mkubwa wa vifaa vinavyohitajika kuondoa vifusi na kufikia maeneo ambayo miili bado imekwama.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.